This man was supposed to be my husband to be. Nimekuwa nikimtumia pesa, hujaniletea mtoto wangu, unaacha mtoto kwa nyumba, unakaa vile unataka.
Na shida iko wapi? Cheki, cheki babe. Babe, babe.
You look like trash.
Cheki, si mtoi.
Call your fucking mother to tell her I want my child. Ni sawa?
Hapana bro.
Kuja hapa.
Hapana.
Umemwita fucking.
Ah, ah, bro, cheki.
Ameita mamangu fucking.
Ah, ah, cheki, cheki, cheki.
No, eh? No, unaita mamangu fucking.
Cheki.
Sawa, sikia.
Wewe,
Sikia eh?
Cheki.
wewe.
Sikia.
Huyu ni mtoto.
Kuja, kuja, kuja tuongee watu wakubwa.
Acha kunishika.
Kuja, kuja tuongee watu wakubwa.
Acha kunishika. Unanishika nini?
Umtoi si ati ni mtoi wako peke yako, sawa?
Don't shout at me.
Na si umeshinda ukishout hapa hivi the whole
Don't
Bro,
day.
shout. Don't shout at me.
Cheki, huku ni Kenya bro, huku si US penye madema wapigwi, sawa?
Don't shout. Don't shout at me.
Hey!
Mzee Koko, mzee Koko.
Hey, hey! Huyu ni nani?
Nani huyu amevaa nguo za
Na mzee.
John anifahamu.
Unasikia mpaka nakujua?
Hii ni uchawi.
Eh?
Hii ni uchawi.
Ah, wacha mzee Koko
Amenijua aje?
Kila mtu aweze kutulia.
amefika. Ah, utarudisha.
Umebeba magonjwa za wazungu unaleta hapa.
wewe ndio unakaa mgonjwa.
Haya, utajua hiyo magonjwa wazungu yenye alikuwa anauza
Zitarudi.
Umebeba magonjwa za
anakutumia.
Zitarudi.
wazungu unataka kuniletea huku.
Utaleta.
Mimi na hebu jiangalie.
Wewe ndio uko na magonjwa huko.
Utaleta.
Jiangalie.
Unalala na wazungu wako na
Pesa utaleta.
Wewe ndio
gonorea huko US,
Haya, sasa ndio
mgonjwa, wewe ndio unakaa mgonjwa.
unataka kuleta hapa.
unaona wazungu na unaongea na madharau.
Ah, ah, cheki tulia.
Unaona huyu anaongea na madharau.
Uzi wewe.
Wewe ndio utatuambia mahali uliacha mtoto.
Ako wapi? Eh?
Ah, ah, ona tulia.
Mimi nasema mtoto wako Kisumu, wewe unasema yuko Kisumu.
Kama ulinyonga useme.
Kwa hivyo wewe unajua ako wapi?
Kuna kitu mtu ako nayo,
We.
Ona,
ona hata
Nitaleta mtoto.
tulia, tulia hapa.
kuna kitu mtu ako nayo
Eh?
Ona,
We.
ndani yake na hata kusema
Nini?
We, na usipige bibi
msipigane.
lakini utajua.
yangu.
Bibi yako mgani? Umemweka pete?
Usipige bibi yangu.
Sasa mimi sitaki mpigane. Na mimi nataka tu at least msikizane. Nataka mwanaume John usikuwe na hasira, Sharon mtulie. Na naona tu pia nyinyi mko na hasira mingi. Hmm? Wache tu at least hapa tuongee tusikizane. Kama ni mtoto tu awapea mtoto. Mimi yeye mkiongea naye mtoto ni wako juu utakosa kuona mtoto wewe ndio ulimzaa.
Mtoto lazima alete.
Ati lazima.
Lazima ulete mtoto.
Lazima nini?
Lazima.
Hakuna cha lazima hapa.
Unaona sasa hii kiburi sasa unasema lazima.
Hamwezi mkapata.
Unasema lazima.
Ati lazima. Lazima mtoto na mali itarudi.
Lazima hiyo ni yako bana. Eh?
Unabishania na mtoto ni wangu pia.
Kwa nini unakatalia
Eh?
Ni wako
kitu sana?
Kwa nini unamkatalia na ni wangu?
si wa huyu. Ni wako si wa huyu.
Si ni wangu pia?
Unakatalia.
Na
Kwa nini
Ni
ni wa huyu.
kwani
damu yake
Ni
nini iko nayo?
pia. Kwani si damu yake?
wa huyu.
Mtoto ako
Ni wa huyu.
Ni damu yake ama si damu yake?
Mbona usemi ukweli mtoto ako wapi?
Damu yake nini? Juu
Si damu yake?
Juu hatuko sure kama mtoto ako
mimi si damu yangu.
Wewe unakataa na mtoto
Kisumu.
Juu mimi si damu yangu.
wangu. Wewe ule unakata mtoto mkono.
Huwa ananiambia nini lazima? Kama wewe mama mtoto usemi lazima, huyu anasema lazima kama nani?
Lazima utamleta.
Akuje juu hatuko sure.
Kwendeni huko.
Leo
Utamleta.
Haya, tuone hiyo lazima yenu basi.
Utamleta hapa.
Tuone hiyo lazima
Hatuko sure.
Utamleta.
yenu.
Hamwezi
Utamleta.
Shenzi.
mkapata mtoto atakuja.
Shenzi nyinyi.
Utamleta.
Kwendeni huko.
Endelea kujifanya
Utamleta.
Hampati mtoto na wacha
Viburi zenu
Msipigane.
kutupoint, sawa?
Niende.
Wacha kutupoint nonsense.
Hakuna kitu mmeniambia.
Hizo viburi hazina maana.
Nini?
Lazima iishe.
Ama niende.
Hakuna kitu.
Ona, ona wanawake.
Wacha kunipoint.
Lazima mtaleta.
Eh?
Lazima.
Kwenda huko.
Mtaleta mtoto.
Lazima.
Hamuoni mtoto na mpati mtoto.
Wacha mtoto utatupatia.
Ni wako ama ni wangu?
Na utatuma upkeep.
Mtoto
Si ni wangu pia ama
We.
utatupatia.
si ni wangu pia?
Wewe kofia kushika ukipoint point
Si ni wangu pia? Si ni wewe acha
Unajua
bwanangu hapa.
wewe. Si ni wangu pia.
usione simba ametulia ukadhani ni paka, sawa?
Hakuna. Kureact
Mimi naweza
Mtoto si ni wangu.
tukuogope. Mwanaume ni kureact.
kukupiga.
Ati
Mimi naweza kukupiga.
Cheki msipigane.
Tukuogope.
Mimi naweza kukupiga.
Cheki. Sasa
Yaani ukule pesa
Nonsense.
nita control watu wangapi?
na atakuacha hadi
Shenzi.
Pesa
wewe.
Shenzi, simwachi.
Unasikia? Atakuacha.
Simwachi, enda umeze
Hata
Utamwacha.
waru.
Uone aibu,
hiyo pesa itarudi.
Enda umeze
Hiyo pesa
umeoa bwana yako.
waru huko.
itarudi.
Uone aibu.
Hiyo pesa itarudi na
Sikiza.
Huyu
hutakuwa na
Tutaona
simwachi.
kitu.
Sikiza, sikiza.
mtoto lazima utuonyeshe.
Hatakuwa na kitu.
Huyu simwachi.
Simtulie.
Hatakuwa na kitu.
Hatuko sure kama mtoto ako Kisumu.
Nini? Eh?
Hatakuwa na kitu.
Hatuko sure kama mtoto ako Kisumu.
Ni mtoto ni wako. Muone.
Uko sure mtoto ako Kisumu? Unaweza ambiwa biashara ya Kisumu sikiza.
Hata sijui. Mtu amenikatia mtoto mkono.
Ah, mtoto lazima hayuko Kisumu.
Unakata mtoto wangu mkono.
Ako huko.
Mm?
Wenye mmenona
Ah,
Haya, kama yuko Kisumu ako wapi?
Na wewe
mtoto ako wapi?
Ako wapi?
ako wapi?
Si ni wewe
mm, tulia.
Lazima tuambie.
unajifanya kujua ako wapi?
Wewe ndio utatuambia mahali uliacha mtoto.
Ako wapi? Eh?
Ona, tulia.
Mimi nasema mtoto wako Kisumu, wewe unasema yuko Kisumu.
Kama ulinyonga useme.
Kwa hivyo wewe unajua ako wapi?
Kuna kitu mtu ako nayo, ona hata
Ona, tulia, tulia hapa.
Nitaleta mtoto.
kuna kitu mtu ako nayo
Eh?
Ona,
We.
ndani yake na hata kusema
Nini?
We, na usipige bibi
msipigane.
lakini utajua.
yangu.
Bibi yako mgani? Umemweka pete?
Usipige bibi yangu.
Umemweka pete?
Eh?
Amekuzalia?
Huyo
Sasa nini?
Amekuzalia?
unalea watoto wake ama
We, nyamaza.
Amekuzalia?
Nyamaza.
Ona.
Wewe unadhani
Kibiriti ngoma huyu, achana na yeye.
kibiriti nini?
Atakuacha.
Kwenda huko.
Utaona.
Atakuacha.
Cheki, tulia.
Eh?
Utaona.
Atakuacha.
Unadhani kama uliachwa kila mtu ataachwa?
Mtoto utaleta, mtoto utaleta.
Mm?
Eh?
Wewe kama umezoea kuachwa, hiyo ni shida yako.
Mtoto atarudi. Mtoto atarudi.
Kama umekubali
Hamupati mtoto.
Na mali itarudi.
kuachwa, kubali
Yote,
Mtaachwa bila
yaishe.
kila kitu itakuja.
kitu.
Sikia wivu.
Itakuja.
Kila kitu itakuja.
Sikia wivu.
Mm?
Kama umezoea kuachwa, mimi sijazoea na
Haina shida,
Sikia
siwezi
shikaneni, mfanye
wivu.
achwa.
hivi. Mtoto atakuja na
Itarudi.
Meza wembe.
mali. Ah, hakuna wembe
Hamupati mtoto.
Mm?
tunameza, hakuna wembe tunameza.
Hamupati mtoto na
Sasa ona aibu.
Itarudi.
Ona
Tutulie.
hamupati na sister yako pia
aibu yenye unaonyesha.
Itarudi, itarudi.
simtaki.
Ona kazi ya kwenda Amerika unakuja kugawa
Mtaachwa bila kitu.
Ona, sister yako simtaki na mtoto pia mpati, sawa?
pesa. Ungenitumianga pesa ama utumie mama, ungekuja kuyaona haya.
Mm?
Kwenda huko.
Ungekuja kuyaona haya.
We nani umaskini tu nakusumbua.
Ona sasa mambo yenye tunapitia saa hii.
Mm?
We ni umaskini tu unalialia juu kutumiwa pesa.
Hii shida
Singefikiria huyu mwanamume ako na
Hajawahi, ndio huyu. Unaona hata
Hata
Kwani sasa hii unafikiria?
Huwezi ona hata aibu.
Sasa hii unafikiria?
Mimi unaongelesha hivyo.
Ungejipeleka hadi kinyozi tu.
Nikikutumia pesa sikuwa nafikiria.
Si unaona juu uko na pesa za US.
Haukuwa na akili. Kushawahi kuwa na akili?
Oh, ni mimi unaongelesha hivyo wewe mwanaume wewe.
Ulikuwa na akili
Anaonyesha mama peke yake.
Eh?
Ona.
Mimi nilikulazimisha unitumie pesa.
Nywele yake
Nilikulazimisha.
Mara ngapi ulipiga ati mama yako ni mgonjwa na nikamtumia pesa?
Hata nikakulazimisha utume.
Niambie pala
Mimi nilikulazimisha utume.
Utaleta na mtoto kwanza kwanza leta mtoto.
Familia yangu pesa wewe. Wewe usichape ndugu yangu wewe.
Mchezi kabisa.
Tulia kwanza.
Leta mtoto.
Eh?
Simama hapa.
Hawawezi tuweza. Si unaniacha na tunakutania kwa uwanja.
Sikulazimisha mtu anitumie pesa.
Wawezani.
Mbona unakuja kulia ni kama nilikulazimisha, ni kama
Mtoto utaleta.
Si ulikuwa unalilia nikutumie pesa nikiwa majuu.
Hata ungetoa kitambi juu pesa kutoka
Haukuwa unaniambia nikutumie pesa?
Nilikulazimisha.
Haukuwa unaniambia?
Nilikulazimisha.
Hizo zote Wacha, wacha.
Mjinga
Cheki, tulia.
Mimi nilikulazimisha.
Unaona hizo zote Utarudisha.
Wewe atakuacha.
Ona.
Utapata magonjwa wewe mwanaume.
Nilichukua-
Simuongee msikizane.
Tulia.
Magonjwa ni wewe umetoka nazo US.
Wewe hata utarudisha.
Umebeba magonjwa za wazungu unaleta hapa.
Haya, utajua hiyo magonjwa wazungu yenye alikuwa anauza anakutumia.
Umebeba magonjwa za wazungu unataka kuniletea huku.
Utaleta.
Mimi naye hebu Jiangalie.
Wewe ndio uko na magonjwa huko. Unalala na wazungu wako na gonorea huko US.
Wewe ndio unakaa mgonjwa.
Unataka kuleta hapa.
Unaongea na madharau.
Ah, cheki, tulia.
Unaona huyu anaongea na madharau.
Ona,
Unamwongelesha na madharau na uko na pesa yake tayari.
Ah, cheki.
Wewe za kwanza.
Mtoto wa we usiite sister yangu
Ona.
Huyo wako pia.
Sis, ona, cheki.
Ako na mtoto mahali hata yeye.
Ah, ona, mtulie, mtulie.
Eh, tafuta hata mkisi mmoja akupe
Hakuna cha kutulia. Huyu atuonyeshe mahali mtoto.
Hapana, tulia.
Mtoto mpati.
Utaleta mtoto.
Atakuja.
Hata mkuje juu ama mwongee kwa upole.
Hiyo kiburi yenu.
Huyu ni nani?
Nani huyu amevaa nguo za white?
Naam, mzee. Naam mzee.
Nahitaji utulivu.
Naam.
Nahitaji utulivu.
Naam mzee.
Huyu ni nani anakuja kutuambia hapa venye anahitaji?
BonVee mjukuu wangu.
Naam.
Nahitaji utulivu.
We.
Mzee Koko amekuja, acha.
Naam mzee.
Kiburi itaisha. Kiburi Endelea na kiburi.
Kwendeni huko, kiburi gani? Sasa umetuletea mganga hapa.
Endelea na kiburi.
Naam.
Mzee Koko amekuja.
Hebu nyamaza.
Mganga, mnadhani tutaogopa mganga?
Mzee anasema mnyamaze.
Najaribu sana kuwa mtulivu.
Tumenyamaza mzee Koko.
Nyamaza. Naam mzee.
Ila wanaendelea tu kunisukuma kwa hasira zangu.
Naam. We.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
John anifahamu.
Unasikia mpaka nakujua.
Hii ni uchawi.
Eh?
Hii ni uchawi.
Ah, wacha mzee Koko
Amenijua aje?
Kila mtu aweze kutulia.
amefika. Ah.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Pale maeneo ya USA kuna jamaa mmoja ambaye anajiita Kelvin.
Naam. Naam. Angela Kelvin.
Kelvin.
Naam.
Kelvin ni jamaa ambaye ana tatizo sana.
We.
Ana matatizo sana.
Mzee msaidie.
BonVee mjukuu wangu.
Naam.
Katika tumbo lake
Naam.
kila kiungo kina tatizo.
Naam. We.
Kwa sababu kwa yale ambayo alipitia mle nyumbani alipokuwa humu Kenya.
Naam. We. Naam mzee.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Binadamu ni waovu.
Ni waovu sana.
Binadamu ni waovu Aliweza tu kusaidia mtu.
Tulia, tulia, mzee Koko aongee.
Nyamaza.
BonVee mjukuu wangu.
Naam.
Aliweza kusaidia mtu
Naam. Amen.
kwa roho safi.
Naam.
Ila yule mtu
Naam.
akamwendea kinyume.
We.
Akatumia hela ambazo aliweza kumpa
Jesus.
kumtupia nguvu za giza.
Naam. Naam.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kila wakati nawaambia binadamu ni waovu.
Naam. Naam. Ni waovu
Binadamu hawana utu.
kabisa.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Katika kesi hii ambayo unaiangalia mbele yako,
Naam.
kuna vitu mingi fiche.
Naam.
Mwanadada wetu Rose anang'ang'ana
Rose, unasikia wenyewe? Naam.
na nguvu ambazo si za kawaida. BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mara ya kwanza Rose akumtumia pesa John.
Naam. Naam.
Aliweza kuzifunga. Aliweza kufunga.
Sio ulifunga pesa za wenyewe.
Ah, hii ni uongo.
Nilikwambia kwanza.
Huyu ni mchawi huyu.
Hii ni uchawi.
Huyu ni mchawi.
Wachana na mzee Koko afanye kazi.
Na mimi nakutumia,
Mzee Koko endelea na kazi. Wacha tutulie, mzee Koko afanye kazi.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Aliweza kumfunga pesa.
Aliweza kumfunga pesa.
Sio tu fedha.
Naam.
Ila mpaka akili zake.
Wewe.
Wakati huu
Ndio maana hakuwa anatumia pesa nyumbani.
Naam.
Uchawi Leo kijulikane.
Rose aliweza kukumbuka na familia alipowasili humu Kenya na mlipokutana.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ndiyo siku aligundua na familia.
We. Wa.
Kwa sababu anaweza kuthibitisha kuwa Hajawahi zungumza na mtoto wake tangu aondoke humu Kenya.
Naam. Naam. Wewe mzee, Mzee msaidie.
Hizi ni ujinga hizi.
Hakuna
Hizi ni ujinga, hizi ni
Bwana mjukuu wangu,
Hii ni kiburi itaisha.
ujinga hizi. Hapana.
Unanifunga mimi, nimekuwa
Hapana. Wewe unadhani sisi tutaamini hizi ujinga hizi?
Hizi ni uongo. Hakuna kitu
Mimi nakusaidia,
Huyu ameleta huyu akudanganye.
wanatuambia utaleta huyu bibi yako Uganda.
Mzee anasema mnyama.
Tutajulikana saa hii.
utulivu
Kweli.
Naam.
ama nitaweza kuwafunga vinywa. Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
nitaweza kuachilia kichapo kwao kama hawataweza kusikia amri zangu.
We. Naam. Naam.
Bwana mjukuu wangu,
Naam.
kila wakati huwa tunawalilia sana wale watu ambao waliweza kuenda
Naam. Naam. We.
nje ya nchi
Naam.
kutafuta hela.
Naam, ni kweli.
Bwana mjukuu wangu, na kila wakati tunawaamuru wakifika humu Kenya, kabla ya kuanza safari, waweze kutafuta mjukuu wangu ili waweze kuondolewa zile vitu ambazo wamefungwa,
Naam mzee. Naam. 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 Amen. Ni kweli.
zile accident ambazo zimeweza kutumwa kwao.
Naam.
Bwana mjukuu wangu, ila wengine wao huwa wanapuuza sana, wanapuuza sana,
Naam mzee. Naam. We. Sana mzee.
baadaye wataweza kulia.
Sana.
Bwana mjukuu wangu, wape nambari, wape nambari waweze kukutafuta
Naam mzee. Nimewapa. Nimewapa. Naam.
ili waweze kusaidika.
Naam. We, naam.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
uondokapo hapa uweze kumpa
Naam. Naam.
mwanadada Rose yale mafuta, kwa sababu yatazuia mengi sana, yatazuia mengi.
Naam. Nitampa. Ni kweli. Ni kweli.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
nitaweza kumsaidia, nitaweza kumsaidia.
Amen.
Tutashukuru mzee, asante.
Hakuna.
Itarudi.
Lazima mafuta ipeanwe.
Asante, asante mzee.
Huyu ni mtapeli huyu.
Haya, hiyo utapeli
Hiyo mafuta
Itarudi.
utaingia hapa.
ni mafuta ya ng'ombe
Mtaachwa bila kitu,
Kwanza
wameokota huko.
itarudi.
mzee huyu ana kiburi,
Hakuna kazi itafanya.
Itarudi yote.
kwanza mpe discipline hapa.
Wewe mwenyewe umeenda mpaka US unajaribu kutapeliwa,
Haya, tutaona.
Wewe mzee, changanyikiwa,
unatapeliwa na ushirikina
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
kama hizi. Eh?
changanyikiwa.
waweze kutulia, waweze kutulia.
Mbona unaongea hivyo? Naam mzee. Mzee amesema tulie.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
kila wakati tunasema kuna sehemu ambayo unaweza kumpata mwanamke bora.
Naam. Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Katika miaka chache iliyopita, John alikuwa akiishi katika nyumba ambayo ni ya mabati,
Naam. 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 Wa, ni kweli.
Unaona?
Ni kweli umesikia.
mazingira ambayo ni chafu.
Hii ni madharau.
Tarudi huko.
Bwana mjukuu wangu,
Naam.
Tarudi huko.
Harudi.
hata vioo
Huko ndo utarudi.
Naam.
vilikuwa tatizo sana kwao.
Tarudi na yeye.
Haturudi.
Naam.
Huko ndio mwisho.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
ile siku ambayo Rose aliweza kupata kazi baada ya mamake mzazi kuuza shamba,
Naam. Naam. Naam.
Ukweli.
kuachisha sista yake
Ni kweli aliuza.
Ukweli.
shule
Danganyi.
Naam.
ili Rose aende akasome ng'ambo.
Naam. We.
Ukweli.
Huyo mwanadada amekuwa mwenye
Ni kweli alifanya hivyo?
Eh.
bidii sana.
Na huyu mwanaume unaniita mimi malaya?
Naam.
Huyo mwanadada ameweza kuwa mwenye bidii sana, ameweza kufanya yale ambayo alimpeleka mle,
Naam. Ameweza kuwa mwenye bidii. We.
ila wakati wa kwanza, kwa sababu mamake Rose hakuweza kuwa anamiliki simu, aliweza kumtumia John ili aweze kumpa mamake Rose fedha,
Naam. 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 We. John.
Ukweli.
Mwanaume hata ana
Uongo.
na kila wakati
asanti.
We.
Naam.
hakuweza kufikisha hela hizo.
Ukweli, wacha kuninyoshea
We.
Huyu ni mtapeli ameletwa na huyu.
kidole.
Bwana mjukuu wangu,
Utapeli
Hakuna.
Naam mzee.
Wacha afanye kazi yake.
John hana utu,
Utaona utapeli Mondeli.
John hana utu.
John hana utu.
Wewe.
Tulia tu hapo.
Hata utaachwa.
Wewe unaniharibia jina
Baada
Endelea.
hapa. Anasemaje?
Utarudi kwa hiyo nyumba ya
naomba
Amesema
mabati.
utulivu,
Siachwi, siachwi.
Utarudi kwa hiyo nyumba.
Mzee anasema.
Siachwi. Utaachwa tu.
Utarudi kwa hiyo nyumba.
Haya, utajua hakuna mkate
Haturudi.
Na mkiweza kushindwa
ngumu mbele ya chai. Utajua.
Na.
kufunga vinywa nitawafunga mwenyewe.
Naam mzee.
Hata tufungi.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
Rose ana mtoto wa miaka 5.
Ukweli.
Ni kweli?
Eh.
Eh.
Yule mtoto ana miaka ya kwenda shule, ila mpaka wakati huu Hajaweza kuenda.
Naam. We.
Nilikwambia aje
Mzee
Sijui ni
mtoto haendi shule.
mtaji.
mgonjwa.
Ni mgonjwa ni wewe nani
Huyu alimkata mkono. Hata endaje shule
Mzee Mbovi, wacha aseme.
dadangu hawezi kata mtoto wangu mkono.
ataandikaje na amekata mkono?
We mwanamume na huyu malaya
Wacha Mzee Mbovi
Alimkata
wako ndo
ako hapa.
juzi ni hizi huyu
mmenikatia mtoto mkono.
Mzee Mbovi elezea nani alikata
ameleta hapa.
Mtalipia mtoto wangu.
mtoto mkono.
We, hakuna mtoto nakupea.
Wewe malaya, umeanza kujiondoa.
Ah, wewe
We, toa hizi mkono zako hapa.
Ameanza kujiondoa. Ameanza
We,
Msipige kelele,
kujiondoa.
we.
Ameanza kujiondoa.
msipige kelele mbele ya mzee.
Utaachwa.
Msipige kelele
Sijawahi muona.
Wacha
Utaachwa bila
mbele ya
tutulie, wacha tupeane
kitu.
Sijawahi ona hata huyo mtoto.
heshima.
Ona vile unavaa kama malaya.
Unaona hata una heshima mbele ya mzee Mbovi.
mzee. Anaomba utulie.
Sijawahi.
Mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
wakiendelea na kelele nitaweza kutoa adhabu zangu.
Naam. Naam.
Bwana mimi mjukuu wangu, yule mtoto anateseka sana, anateseka sana
Naam mzee. Naam. Umeteseka sana.
Toa kichapo.
Unanitesea mimi.
kwa sababu
Naam.
mahali ambapo anaishi
Naam.
ni kwa mamake John.
Ni kwa mamake John.
Yule mwanamke ni mlevi.
Ni mlevi.
Wakati mwingi yule mtoto analala bila kutia
Nasikia hata kwenye huko. Mlango
Yangu hajawahi.
chochote kinywani.
anafungua mabaa huko Kisumu.
We.
Huyo mama ndo nilikuwa namtumia pesa alafu saizi ati hajawahi onja
Mama yangu hajawahi onja pombe. Huyu
Anakunywanga.
pombe. Si alikuwa
anadanganya.
Hajawahi danganya.
Eh?
hospitali juu ya kansa,
Yeye ndiye anajua
Gani
unaniambia nimtumie pesa
kuonja
kansa ni pombe?
ende hospitali.
chang'aa huko Kisumu.
Kansa ni pombe.
Eh? Wewe imeletwa na nini?
We, we kwenda.
Italetwa.
We ni sister yako ndiye
Wewe mwanaume wewe.
Mzee akiwa hapa, cheki.
Usiniongeleshe.
sister yako hapa ndiye amekata mkono ya mtoto.
Mzee akiwa hapa msipigane.
Unajua sana
Alafu
Bwana mjukuu wangu,
kupokea pesa, unaletea
unaniambia
Naam mzee.
pesa.
Lazima nitetee.
Kiburi itaisha saa hii, kiburi itaisha.
sitaweza kuvumilia kelele hiki.
Itaisha.
Unaona mzee anasema hatavumilia kelele.
Itaishia wapi?
Mzee atakasirika. Mzee atakasirika.
Mzee kata kesi.
Iwe mara ya mwisho kuamuru mnyamaze. Bwana mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
yule mwanamke
Naam.
anamtesa sana yule mtoto,
Anamtesa.
mkono wake wa kulia umekatwa.
We.
Nikwambia aje.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
na sababu John na mamake ndio wanaweza kutuambia, ila naifahamu,
Naam. We. Naam. Naifahamu.
nitaweza kumpa muda
Naam.
wa kueleza kilichomfanya yule mtoto.
Ni mshenzi.
Elezea.
Ni mshenzi.
Kiburi itaisha.
Hakuna kitu anaelezea hapo.
Uko na kiburi?
Kiburi itaisha.
Hii ni ushenzi.
Elezea.
Hakuna kitu ataeleza.
Kiburi itaisha.
Wewe kubali.
Hiyo kiburi mnatuletea hapa.
Umelipa huyu
Mtarudi kwa hiyo
Ndio mzee
jamaa
nyumba, utaachwa.
anafanya kazi.
akuja funike sister yako akili, si ndio?
Ndio ujue mzee anafanya kazi.
Unanikatia mkono mtoto
Ulikuwa na
Eh?
wangu mkono, wewe mwanamume.
kiburi sahi hakuna.
Nini?
Si alikuwa na kiburi sahi, sahi hakuna.
Oh, sister yako ndiye anajua venye mkono mtoto amelipa huyu akuja kudanganye.
Inaendelea kufanya kazi, endelea kufanya kazi mzee Mbovi.
Yako
Hakuna kulipa.
Ni wewe umefungwa akili.
yako 40 imefika.
Utaona nani nani anaongea ukweli.
Ni sawa? Yako 40 imefika
40 gani?
40 gani
mwanaume.
Ah.
unasema wewe sasa?
Eh.
Imeshafika.
40 gani? Hakuna 40 imefika hapa.
Nini naona za mtolea sauti na unakula pesa yake.
Waweze kunyamaza.
Naam.
Pesa lazima nikule.
Tusikizie mzee Mbuvi.
Ya mzee wangu.
Haya.
Bwana mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
huyu mwanaume ana kiburi sana, wakiwa na mkeo Sharon
Ana kiburi. Naam.
Ukweli.
hawafahamu ghadhabu zangu,
Hawafahamu ni kweli.
Vitisho baridi.
hawajapatana na hasira zangu,
Mimi wache nikwambie.
Naam.
Itaisha. Mali itarudi.
Hasira gani?
nataweza kunitambua, maana mimi
Ataweza kukutambua. Naam. Naam.
ndiye Mzee Koko.
Amen.
Sisi hatukutambui.
Hatutambui vitisho baridi.
Hatutambui hizo vitu.
Utajua mzee Koko ni nani?
Tunakutambua mzee Koko,
Bwana
Hizo
utajua.
mjukuu wangu,
Nyinyi
Utajua.
Hiyo
mtambueni.
Bwana mjukuu wangu,
mali lazima.
Naam.
Sisi
Sisi
naomba kumfunga
hatumtambui.
kiburi tunataka funga hata hivyo mzee
kinywa
Hatuwezi.
Koko.
huyu mwanadada Sharon, naomba niweze kumfunga kinywa.
Mzee mfunge.
Umefikiwa. Funga.
Huwezi.
Funga venye anaangalia na kiburi, funga.
Mzee amemfunga hawezi ongea. We.
Bwana mimi mjukuu wangu, hataweza kuzungumza mpaka wakati nitakapoamuru.
Naam mzee. Naam. Naam.
Bwana mimi mjukuu wangu,
Amen mzee.
dharau zao, kiburi chao kitaweza kufika tamati
Naam. Amen.
katika maeneo ya US.
Naam mzee.
Kuna ndugu na familia humu Kenya,
Naam. Naam. Naam.
katika wakati huu wanaomboleza,
Kai.
wanaomboleza.
Ni kweli.
Mimi mjukuu wangu,
Naam.
sijui kama umeweza kupatana na habari ya watoto watatu ambao waliweza kupata ajali.
Naam mzee.
Ni ukweli.
Wa ule mama kutoka US nasikia mzee anajua.
Niliona.
Uliona?
Ajali ni ajali tu.
Ati ajali ni
Bwana mimi mjukuu wangu,
Ajali ni
ajali.
Naam.
ajali.
Hiyo ni kazi yako.
Wewe.
miaka 16,
Naam.
miaka 6
Naam.
na mwingine 12, 13 mle.
Naam.
Waliweza kuangamia.
Waliweza kuangamia.
Damu changa sana.
What?
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kila wakati.
Naam.
Kabla.
Naam.
Hujaweza kupanga safari yako.
Naam.
Kumbuka wale ambao uliwaacha nyumbani.
Ni kweli.
Wana wivu.
Ni kweli.
Hawakutakii mazuri.
Naam.
Weza kupata usaidizi.
Naam.
Kwa mzee Koko kupitia mjukuu wangu BonVee.
Amen. Amen.
BonVee mjukuu wangu.
Naam.
Wape nambari.
Nimewapa.
Wape nambari.
Nimewapa.
Ili waweze kusaidika.
Naam.
Ila waletapo maombi zao.
Naam mzee. Naam.
Waweze kuwa na imani.
Ni kweli.
Waweze kuwa na imani.
Ni kweli.
Kwa sababu
Naam.
sadaka bila imani haiwezi kukuponya.
Ni kweli. Naam, ni kweli.
BonVee mjukuu wangu.
Naam.
Waweze kukutafuta.
Naam.
Waweze kukutafuta.
Naam.
Katika maeneo ya Saudi Arabia.
Naam. Mpaka Saudi.
Mle.
Naam mzee.
Kuna mwanadada.
Naam.
Ambaye ana matatizo sana.
Naam mzee.
Yule mwanadada ana mwanawe wa kike.
Naam.
Na humu humu.
Naam mzee.
Kuna mamake mzazi.
Naam.
BonVee mjukuu wangu.
Naam.
Yule mamake.
Naam.
Yule msichana.
Naam.
Anajiita Val.
Anajiita Val.
Yule msichana.
Naam.
Mamake amekuwa akienda hospitalini.
Naam mzee.
Maajabu ni kuwa daktari wakipima hamna ugonjwa wowote.
Naam. Wa?
Yule mwanamke anateseka.
Inaweza kuwa ni nini mzee?
BonVee mjukuu wangu.
Naam.
Uchawi wa nyumbani.
Uchawi wa nyumbani.
Wale ambao
Naam.
wanamuonea gere kwa sababu aliweza kupata kazi.